Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu ali hai. Karibuni sana katika kipindi chetu cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Mungu ni mwema. Ninaomba uweze kuandaa Biblia yako pamoja na daftari yako ili tuanze usomaji wa Biblia. Pindi utakapokuwa ukisikiliza sauti inaposoma Biblia, na wewe unafunua Biblia yako na kufuatilizia pale tunaposoma, na Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia kupata tafakari binafsi ndani yako. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi kwenda kuanza rasmi kipindi chetu cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Tazama Mungu, ni siku nyingine tena tumekutana hapa, ni katika neema yako, upendo wako na ushirika na Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wa uzima uje uangaze katika akili zetu, fahamu zetu na roho zetu, ili tunaposoma neno lako tuweze kulielewa. Katika jina la Yesu tuseme amen. Wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Kutoka, ikiwa ni moja ya vitabu vitano vya Musa na ni kitabu cha pili kwenye Biblia, kitabu cha Agano la Kale. Karibuni sana wapendwa, siku ya leo tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 5 na ile sura ya 6, ambapo katika sura ya 5 tutaenda kuona jinsi ambavyo wana wa Israeli wanazidi kuteswa na Farao. Pia tutaangalia sala ya Musa. Katika ile sura ya 6 tutaenda kuangalia kuthibitishwa kwa mwito wa Musa na orodha ya ukoo wa Musa na Haruni. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, na mko nami Mwalimu Petro. Mungu awabariki.
Mlango wa 5. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende, ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Twakuomba, tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapara wao, akisema, msiwape tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni iyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende tukamtolee Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Hao wasimamizi wa watu na wanyapara wao wakatoka wakasema na watu, wakanena, Farao asema hivi, mimi siwapi majani, endeni wenyewe jipatieni majani hapo mtakapoyaona, kwa maana kazi yenu haitapunguzwa hata kidogo. Basi hao watu wakatawanyika katika nchi yote ya Misri, ili wapate kukusanya matakataka ya mashamba badala ya majani. Wasimamizi wao wakawahimiza wakisema, timizeni kazi zenu, shughuli zenu za kila siku, kama wakati ule majani yalipokuwapo. Na wanyapara wa wana wa Israeli, ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao, wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutendea hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia, fanyeni matofali. Na tazama, watumwa wako wapigwa, lakini kosa hilo ni la watu wako mwenyewe. Akasema, wavivu ninyi, wavivu! Kwa ajili hii mwasema, tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Basi Enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali. Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaona ya kwamba wakatika hali mbaya, walipoambiwa, hamtapunguza hesabu ya matofali yenu hata kidogo, ndizo shughuli zenu za kila siku. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Mlango wa 6. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli, ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Bwana akasema na Musa akamwambia, ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri, ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake. Musa akanena mbele ya Bwana akasema, tazama, hao wana wa Israeli hawakunisikiza mimi, basi huyo Farao atanisikizaje, mimi niliye na midomo isiyo tohara? Bwana akanena na Musa na Haruni, akawaagiza wawaendee wana wa Israeli na Farao mfalme wa Misri, ili awatoe hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hawa ndio vichwa vya nyumba za baba zao. Wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli ni Hanoki na Palu na Hesroni na Karmi. Hao ni jamaa za Rubeni. Na wana wa Simeoni ni Yemueli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shauli mwana wa mwanamke wa Kikanaani. Hao ni jamaa za Simeoni. Na haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa na vizazi vyao: Gershoni na Kohathi na Merari. Na miaka ya maisha yake Lawi ilikuwa ni miaka 137. Wana wa Gershoni ni Libni na Shimei sawasawa na jamaa zao. Na wana wa Kohathi ni Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133. Na wana wa Merari ni Mali na Mushi. Hizi ni jamaa za hao Walawi sawasawa na vizazi vyao. Huyo Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137. Na wana wa Ishari ni Kora na Nefegi na Zikri. Na wana wa Uzieli ni Mishaeli na Elisafani na Sithri. Haruni akamwoa Elisheba binti ya Aminadabu, umbu lake Nashoni, naye akamzalia Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Na wana wa Kora ni Asiri na Elkana na Abiasafu. Hizo ni jamaa za hao wa Kora. Na Eleazari mwana wa Haruni akamwoa mmoja miongoni mwa binti za Putieli, naye akamzalia Finehasi. Hawa ndio vichwa vya nyumba za mababa ya Walawi sawasawa na jamaa zao. Hawa ni Haruni yeye yule na Musa yeye yule Bwana aliyowaambia akisema, watoeni wana wa Israeli watoke nchi ya Misri sawasawa na majeshi yao. Ni hao walionena na Farao mfalme wa Misri ili awatoe wana wa Israeli watoke Misri. Hao ni Musa yeye yule na Haruni yeye yule. Ilikuwa siku hiyo Bwana aliponena na Musa katika nchi ya Misri. Bwana akamwambia Musa akasema, Mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo. Musa akanena mbele ya Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara, Farao atanisikizaje?